Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News. Ibana, Beffta Awards walitoa list ya wasanii wanne kutoka Afrika Mashariki ili wapigiwe kura, na kutoka Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz, bila kumsahau Ali Kiba. Kwa Uganda alikuwa ni Eddy Kenzo na 254 Kenya Nyashiski aliwakilisha. Baada ya kura kupigwa katika ukurasa wa Instagram wa Beffta Awards, King wa Bongo Fleva Ali Kiba amechaguliwa kuiwakilisha Tanzania pamoja na Afrika Mashariki baada ya kuwabwaga wasanii wote aliokuwa nao katika kinyang'anyiro hicho. Ebana, sasa rasmi Ali Kiba ametangazwa na waandaji wa Beffta Awards kuwa atatumbuiza katika tuzo hizo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Ali Kiba ambaye anatamba na wimbo mpya wa Mvumo wa Radi ambao ameuachia siku chache zilizopita unaofanya vizuri kwa sasa ukiwa umeshika namba 1 kwenye YouTube trending, amemkimbiza tena mshindani wake Diamond Platnumz kwa kupata kura nyingi na kuiwakilisha Tanzania katika tuzo hizo za Beffta Awards. Lakini pia katika tuzo hizo mwanamama Zari the Bosslady alitangulia katika kipengele cha mwanamke mwenye ushawishi kutoka Afrika akiwakimbiza washiriki wenzake akiwemo Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kutoka Tanzania pamoja na Avril kutoka Kenya. Bana, basi pongezi kubwa kwa Ali Kiba kwa kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania pamoja na Afrika Mashariki katika tuzo hizo za Beffta Awards ambazo fanyika huko nchini Uingereza. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe, kumbuka kutano kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini pia kumbuka kudrop ya comment hapo chini, itakuwa mzuka zaidi. I'm out.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.